Naitwa Nixon George, watu wengi wanafahamu kama Kali. Of course ni meneja kiongozi wa masuala ya ubunifu na masoko kutoka Swahiliflix. Naomba niwakaribishe leo tena kwenye siku nyingine tena ambayo tunaenda kufanya ama kutambulisha bidhaa yetu nyingine kwenye Swahiliflix. Nayo bila kupoteza muda, kama ambavyo mnaona mbele yenu kuna magiant wa media nchini Tanzania kwa upande wa social media, lakini pia hata kwenye vyombo vya kidijitali vya kawaida. Kwa haraka haraka tu bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Kwisa Thompson aka Kamanda. Okay. Ngoja nimkaribishe dada mkubwa. Okay. Na si mwingine ni Maimartha Jesse. Moja kwa moja wasalimie, lakini pia dada karibu.
Jamani, mambo vipi? Mambo. Mbona kama sijisikii vizuri? Mambo jamani. Tupo wengi lakini wanaoitikia wachache. Mambo. Yaani we acha tu. Sasa mimi ili nikamilike nina maswaiba zangu. Njoo Kamanda, njoo Juma, njoo tupendezeshe picha. Lakini mwisho wa siku jamani, kipindi ambacho kinahusu mastori ya town, mastori ya mastaa, mastori ya watu pia wa kawaida hatujawasahau.
Ndiyo.
Kurahisisha yote hapo sisi tumeita ingia chemba la umbea, ingia chumba cha umbea.
Yes.
Tuseme wote, ingia chumba cha umbea.
Ingia chumba cha umbea.
Kifupi ni ICU. Tuseme ICU.
ICU.
Mimi naitwa Maimartha.
Yes.
Karibuni wenzangu.
Okay, Juma.
Bwana, mambo vipi? Japo kuwa hamjara, najua waandishi wa habari mnapenda kula nyinyi. Mtaja kula ndo kazi mlosomea, vumilieni tu mbavu. Sina mengi ya kuongea kwa sababu si wakati wake. Kikubwa watarajie vitu vingi vizuri kutoka kwangu. Nafahamika kuwa siogopi jambo na sina uoga wa jambo lolote. Basi nitalima yoyote atakayekuja mbele yangu. Safari hii mtarajie hata Diamond pia atalimwa.
Sema kemu.
Apia.
Atakapozingua basi Diamond atalimwa. Mtarajie vingi kutoka kwangu. Asanteni na karibuni. Kwisa.
Bwana, mambo zenu. Nilikuwa namwambia Juma kwamba mimi na press tumekuwa kama ndugu. Lakini ni kawaida kama ukiwa mtayarishaji wa maudhui. Kwa hiyo ni naweza nikasema kwanza nawashukuru sana kwa kuitikia wito kwa mara nyingine. Waga mniangushi. Ila swala la msosi bwana watakula bwana. Tuko Serena.
Ndio.
Lazima wale.
Tuko vizuri.
Bwana, ICU ni bidhaa mpya kama vile ambavyo alivyosema kiongozi wa masuala ya creative pale Swahiliflix. Ni bidhaa mpya ambayo itakuwa inapatikana kwenye application ya Swahiliflix, lakini hiyo ni mwanzo tu. Ila chumba hichi cha upasuaji ambao madaktari wenzangu tutakuwa tunafanya tiba tofauti tofauti, itakuwa ni cha kiutofauti na jinsi ambavyo labda mtakuwa labda mmekielewa au kuona tu zile teasers kwenye mitandao. Kama ulishawahi kumuona star kama Hamisa Mobetto anakuja kufanyiwa upasuaji kwenye ambulance letu ambalo linasimamiwa na washikaji zetu wanaitwa Tindwa, bila makeup bila nini. Unajua ukienda hospitali kawaida huwezi kwenda hospitali umejipamba. Tushazoea kina Hamisa wanajipiga makope manini, ila kwenye ICU wanakuja kupata matibabu.
Kama mimi hapo.
Ehe. Mfano mzuri huyu hapa. Kwenye ICU wanakuja kukutana na sisi kupata tiba dozi kamili. Kwa maswali mengi, maswali mengi yatajibiwa pale kupitia kipindi cha ICU. Ilizi mwenzangu imedondoka. Kwa hiyo tegemee vitu vingi sana, lakini zaidi ya hapo huenda ikaenda nje ya mipaka ambayo tayari tumeipangia kwa sasa hivi.
Hivyo.
Yes. Yeah.
Tukuongezea.
Tumalizie. Hatutaongelea tiba za mastawa hapa peke yake. Tutakwenda Uganda, tukaone walau alikokuwa akiishi marehemu Ivan. Siku nyingine tutakwenda pia hata Mombasa kwa Amina Kiba. Kwa hiyo kwa kweli tumelenga kuleta mapinduzi ya vipindi vya habari haswa za umbea, Za kisasa.
Yes, ndo habari yenyewe.
Yeah, tumejipanga kwa kweli kuleta mapinduzi, na mapinduzi yapo yanapatikana.
Yeah.
Ukitaka kufaidi, hakikisha basi umesubscribe, umeingia YouTube umesubscribe, na pia app ya Swahiliflix pia umeidownload, unayo kwenye simu yako.
Download.
Hata we mwandishi wa habari jamani, stories zitakuwepo kibao huko.
Tena kama cha leo cha kwanza mama.
Na good news ni kwamba hapa tunapoongea kwa sasa, huko mafundi mitambo wetu wanapandisha kipindi.
Yes.
Hapa ni kazi, sio maneno. Kwa hiyo hata hapa baada ya muda mfupi tu unaweza ukatazama kipindi chetu. Kipindi kinaitwa ICU. Sema ICU.
ICU. Chumba cha umbea.
Hapo kuna
Au maana nyingine I see you, yani tunakuona.
ngojeni, ngojea.